Sistimu ya mwanadamu imekaa mahali padogo mno. Kuivuruga ni kitu rahisi. Yaani unaweza ukamvuruga mtu akawa kichaa kwa dakika moja, ukamvuruga mtu akawa mwenda wazimu kwa sekunde tu, ukamvuruga tu vitu vikafanyika humo kwenye mwili pakaharibika, huyu mtu akapoteza ufahamu, akapoteza uwezo wa kufikiri, akapoteza uwezo wa kufanya vitu kwa vitu vidogo sana. Kwa hiyo ndio maana ninapoyasema haya tunatamani uwe na afya yako kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na afya yako kamili, ndio maana nilisema juzi, tutafaidi uwepo wako duniani. Tutafaidi uwepo wako duniani, kwa sababu uwepo wetu pia unategemea uwepo wako pia, kwa sababu uwepo wako pia unategemea uwepo wetu pia, kwa sababu kila mmoja anamtegemea mwenzake. Ndio maana tunapofundisha haya sio kwa faida yetu peke yetu, na kwa faida yako pia na kwa faida yetu pia, maana kila mmoja anamtegemea mwenzake. Wangapi wananielewa? Afya yako ni muhimu mno. Afya yako ni hazina pekee ambayo Mungu amekupa. Hivyo ilinde hiyo afya yako kuliko kitu kingine chochote. Usikubali vitu vivuruge afya yako. Unaporuhusu msongo wa mawazo, unaporuhusu mawazo, maana yake unaufanya moyo wako uwe una overdose. Maana Mungu aliuweka, kuna mapigo ambayo unatakiwa utembee nayo, lakini unapoingiza mawazo, maana yake unaharibu ule mfumo wa yale mapigo na kupampu. Ndio maana unakuta mtu anasema kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Unamuuliza kwani? Anasema yani kuna watu wamenivuruga mpaka kichwa kinaniuma. Kuna watu wamenivuruga mpaka nasikia tumbo limefanyaje. Kuna watu wamenivuruga mpaka naona mapigo ya moyo yamebadilika. Kwa sababu unauingiza mwili kwenye mfumo mwingine. Ndio maana juzi nilikwambia wakati mwingine vitu vingine achilia. Yaani kwa faida ya afya yako achilia. Yaani fika mahali jali maisha yako kuliko vitu vingine vyote. Kuna watu wengine wanasema mimi sio mtu wa kudhulumiwa. Mimi sio mtu wa kunani. Mimi nakufa na mtu, nakufa na mtu. Mimi bora nife. Usifikiri anasema bora afe kwamba atapigwa na pisto au atauawa. Yaani mawazo ni pisto tosha. Msongo wa mawazo ni bomu la atomiki. Msongo wa mawazo ni bomu. Unaweza ukajilipua kwa msongo wa mawazo na kweli ukafa. Na utakufa kifo ambacho hakuna mshtakiwa. Wanasema tu kuna high pressure, low pressure, kuna shinikizo, sijui vitu gani. Wataandika tu taarifa ambayo inaonyesha marehemu kajiua mwenyewe. Wanasema alikuwa na msongo wa mawazo, baada ya mafao yake kuchelewa kaingia kwenye msongo, mwisho unakufa. Hata wenyewe wanakuja kujenga wengine. Baada ya hiki sijui msongo wa mawazo kamzidia akafa. Kwa hiyo mwisho unajikuta afya yako inazorota kwa sababu ya vitu vya kupita. Kwa hiyo afya yako ni muhimu mno.